For the public consumption. Gentleman is here.
Kama na wewe unashangazwa ama haufurahishwi na vitendo ambavyo rapper Kanye West miezi hivi karibuni amekuwa akifanyia pamoja na mke Bianca Censori, hasa kwa kujiachia kwa mke huyo kuvalia nusu mtupu kwa mavazi yake, tena kujiachia in public bila kujali watu watazungumza nini, lakini pia picha zake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na mavazi yake yakiwa ni ajabu sana, eneo la juu na hata la chini. Na haya ndio yamekuwa maisha ya wawili hawa miezi hivi karibuni tangu anze kuweka kambi Tokyo, Japan, na kisha kuhamia Italy, na baada ya hapo kuhamia nchini Ujerumani, lakini kwa sasa pia wamerudi Italy ambako wameweka kambi huko na kula happy. Sasa kuna huyu mwanamama aitwaye Catherine Mel Griffin mwenye umri wa miaka 62. Huyu ni mchekeshaji na pia mwigizaji mkubwa kwa nchini Marekani. Ameamua naye kushare mtazamo wake, hasa akionyesha kutokufurahishwa na maisha haya ya Kanye West kwa mke huyo Bianca Censori, akidai ya kuwa anamharibu kisaikolojia ama anamnyanyasa mwanamama huyo. Mchekeshaji huyu wa kike alishare video hii ambayo anasikika akisema kuwa watu huenda wakawa wanamuenjoy kwa matendo yake rapper Kanye West, wakimchukulia kama kichaa hivi, lakini ni kama anavuka mipaka kwa kumvalisha nguo za ajabu mkewe, akimaanisha Bianca Censori. Mwanamama huyu anasema kuwa anapoona picha za mke wa Kanye West katika mavazi ambayo yanaonyesha sehemu kubwa mwili wake, anaona cha kwanza ni kuwa ana umbo zuri sawa la kuvutia. Pili, kwa kuwa anafananishwa na Kim Kardashian, basi tension inakuwa ni kubwa sana kutokana na mfanano mkubwa sana kati ya mrembo yani Bianca Censori na Kim Kardashian. Na hiki ambacho nikiona kwa sasa ni tabia mbaya. Anamwona Bianca kama mke asiye na sauti kwa Kanye West, na Kanye na mtawala na kumharibu kisaikolojia, anamnyanyasa waziwazi, ukizingatia mrembo huyu ni msomi, ana masters ya masuala ya ubunifu wa nyumba aliyoipata huko Australia. Kathy anasema kwamba Bianca hatumii hata mitandao ya kijamii na hajui kama hata Kanye West anamruhusu mrembo huyo kuzungumza. Kisha akatolea mfano kitendo cha kumtembeza nusu utupu Bianca Censori, huku yeye Kanye West akiwa amejiziba kwa eneo kubwa la mwili wake, yani kuanzia chini mpaka juu kwenye uso, na kutolea mfano kwamba unyanyasaji ambao Kanye West anaufanya ni kama iliwahi kumtokea mmoja ndugu yake, yani kufanyia unyanyasaji wa waziwazi kama hivi. Licha kuwa mwanamke hakuwa na sauti, so anahisi hata Bianca Censori katika mahusiano haya kama mke wa Kanye West ambao walifunga ndoa mapema mwaka wa 2023 mwezi Januari. Hiki ndicho ambacho kinamkuta. Hakuishia hapo. Kathy akazungumzia tukio ambalo wiki kadhaa zilizopita Kanye West na Bianca Censori walionekana kwenye boti wakiridhishana kwa vitendo vya ngono, na hapa Kathy akasema kwamba unaweza ukaimagine kiasi gani Kanye West kwa maarufu wake anafahamu kabisa cameras, waandishi wa habari ama watu ambao wana simu zenye kamera wanamfuatilia kila kukicha, lakini yeye anafanya vitendo kama hivi. Hapo mwanzo mwa hii video amegusia kuwa huenda watu wakamponda kwa mtazamo wake huwa anaotoa, lakini ameamua kufanya hivyo kutokana kuwa kitendo anachokifanya Kanye West si kizuri. Tazama video hii na kisha ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Managing.
Oh man, I'm going to get in trouble for this video. It's going to be controversial, I'll tell you right now, and I'm probably going to have like a lot of bros coming at me for it and everything, but it's just my opinion, just something I've been thinking about. Okay, so we've all seen those photos of Kanye and his new wife, Bianca Censori, right? So I don't need to show you. And it's easy to make fun of Kanye. I mean, I make fun of him in my act because he's like crazy and nutty and does all these things. But when I see those photos where she's in pantyhose and like not even a bandeau top, it's really all about being see-through and stuff. I think, number one, she has a banging body. Like, of course I would kill for that body, so this isn't about that. But she does have a body that is almost identical to Kim. And what I wanted just sort of, what I'm suggesting, this is just my belief, is this is going to be bad. I actually think that he may be physically abusing her. And at the very least, 100% I think he's psychologically abusing her. Now, let me tell you why. I've talked about my dead brother, Ken, on this app, who was a physically abusive man toward actually his wife and his girlfriend, who both told me. But one time his wife told me about a time that he had physically abused her when she was out of the shower. He locked her outside their apartment and she was totally naked because he wanted to humiliate her in that way. So when I see this woman who has no voice, we have not heard a peep out of her. I've read that she has a master's degree in architecture from a university in Australia. She's gorgeous. She seems to have no voice whatsoever. She's not on social media.
I don't know if he's not letting her talk, but I just think that her walking around with him, and he's covered up in practically a freaking burqa. I mean, he's covered up in scarves and clothes. But when they were in Italy and he had her drop to her knees, what looks like in the photos, and give him a service, and we saw his bare butt, knowing there were paparazzi photographers all the way around and people with just phone cameras, that to me just reeks of abuse.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.